Uchaguzi wa chama cha UDA unapokaribia, wanachama wa UDA katika kaunti ya Machakos walikongamana katika eneo bunge la Machakos mjini, azma ikiwa ni kuwahamasisha na kujipigia debe. Hapa wanachama wa UDA kutoka Ukambani wakiraiwa kuungana pamoja na kumchagua mbunge wa Mwala Vincent Kawaya kwenye wadhifa wake wa katibu wa kimikakati.
Hii uchaguzi tukimaliza hii ya counties, tutapata 20 delegates kutoka kila county, na tuko na kijana yetu Mheshimiwa Kawaya saa hii katika organization ya chama ndiye organizing secretary, na tumekubaliana ya kwamba delegates zote 60 za Ukambani tuko nyuma ya Mheshimiwa Kawaya.
Wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya, aliwashauri wanachama kutosubiri kuteuliwa kwenye wadhifa wowote wa chama, ila mmoja ajipiganie kuupata. Na kutokana na tetesi za kuwepo kwa mgawanyiko katika chama cha UDA, Simon Makau Mutuku na ambaye ni mwanachama alipinga swala hili akisema kuwa chama kiimara.
Na hii chama kwa sababu tumetoka mbali naye, hatuwezi iwachilia, lazima tuiunde zaidi. Lazima tu recruit members. We must enlarge our party. We must grow our party. And people love William Ruto in this region by far.
Chama yetu sijasikia furugu yote kwa kaunti ya Machakos, sababu watu wa UDA ni watu wamejipanga. Although kuna watu wametoka chama zile zingine wamekuja kutujoin, na hao watu tumewakaribisha kwa nyumba yetu ya UDA. Juu sisi tunataka chama UDA ikuwe imesimama imara, hatutakuwa na furugu. Mwenye atapita ndiye atakuwa chairman ama treasurer, ile kitu utapata utapewa.
Siasa za Ukambani pia zilichacha, wanachama wengi wakijaribu kukata mizizi ya umaarufu wa chama cha Wiper.
Bila Wiper yote yawezekana, bila Wiper.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia alizomewa kwa madai kuwa anasubiri kuteuliwa kuwa mgombea wa urais wa chama cha Azimio.
It doesn't work like that. Politics of endorsement, it can't work. We must create our space. Naye mwingine wetu, mtoto yetu mwingine anasema, oh, kwa sababu in case hataitisha atanisupport kwa sababu nilimsupport last election. Akumbuki William Ruto alisupport Raila akakuwa prime minister.
Uchaguzi wa UDA unatarajiwa kufanyika tarehe 12, 19 na 29 Aprili mwaka ujao. Zablon Macharia, Undugu TV.